Tusonge mbele. Wafanyakazi wa nguo nchini wanatazamiwa kufaidika pakubwa na taasisi mpya ya mafunzo ya kushona nguo itakayoanzishwa na kikundi kimoja cha raia wa Uchina katika chuo cha Tom Mboya mjini Kisumu yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 ikiwa na vifaa ambavyo tayari vipo nchini. Ujumbe kutoka shirikisho la vyama vya wafanyakazi vya Uchina ulimtembelea katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU, Francis Atwoli, huko Bofa katika kaunti ya Kilifi kujadili mpango huo. Ushirikiano huo unafuatia ziara ya katibu Atwoli nchini China Mei mwaka 2025 uliolenga pia kuimarisha mshikamano wa kimataifa, huku vyama vya ACFTU na COTU vikubaliana kushirikiana kwa karibu katika masuala muhimu yanayoathiri nchi zote mbili. Ujumbe huo wa Uchina pia ulikabidhi vifaa vya tenisi ya meza kwa chuo cha wafanyakazi cha Tom Mboya.
Highway in Nairobi from the airport where you went for lunch was built by Chinese, 26 kilometers. Yeah, so we want to thank our brothers and sisters in that country for the efforts they have made to supplement our efforts to develop this country. We thank you very much and we welcome you. And I'm happy you as trade union leaders, you can come here, you meet our people in the government and in our developed system. You managed to meet our governor and other people. I'm so impressed and I'm so happy.
Also see the spirit of Mombasa people from your warm welcome and also from your professional introduction. Even all the way there, they are introduced with the construction by Chinese company, this construction by another company. All these details introduction is so much.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusiana na wafanyakazi, ndipo nachukua mapumziko mafupi, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Usiende mbali.